Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kwa uhalisia, yale tuliyotarajia yamekuwa maradufu kwa yale yanayotokea. Zanzibar sasa inakwenda kuandika historia nyingine kubwa kwa kutokea nchini Tanzania. Yale tuliyozoea kuyaona kwa wenzetu sasa tunajionia kwetu. Haya ni matokeo ya kimkakati ya serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sekta ya bandari ni sekta muhimu inayomgusa kila Mzanzibari mmoja. Umuhimu wake umeifanya serikali ya awamu ya 8 kuchukua hatua kubwa katika kuimarisha, kuikuza na kuitanua ili tu wananchi wa visiwa hivi wazidi kufaidi matunda ya serikali yao. Hivi sasa kumeshuhudiwa utiaji wa saini wa ujenzi wa bandari mpya na ya kisasa ya Mpigaduri. Bandari hii inakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika usafiri, kupanua sekta ya utalii na kuvutia wawekezaji zaidi kwenye visiwa hivi. Zanzibar, kutokana na jiografia yake ya visiwa, imekuwa ikitegemea zaidi bandari kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii tangu enzi na enzi. Bandari zimekuwa ni msingi wa usafirishaji wa bidhaa za kibiashara, hasa viungo, madini na bidhaa nyingine za kibiashara zinazozalishwa ndani na nje ya visiwa hivi. Serikali ya Zanzibar imechukua hatua madhubuti za kuboresha miundombinu ya bandari ili kuboresha usafirishaji na kuimarisha biashara visiwani hapa. Hatua hii ya kujenga bandari mpya ya Mpigaduri inatarajiwa kubadili kabisa muundo wa uchumi wa visiwa hivi. Bandari hii itajengwa ili kutosheleza mahitaji ya sasa na ya baadaye ya kijamii na kiuchumi na kuleta uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii na biashara. Ujenzi wa bandari ya Mpigaduri ni sehemu ya juhudi za serikali za kuimarisha uchumi wa Zanzibar na kuifanya iwe kituo kikubwa katika biashara ya usafirishaji wa bahari nchini Tanzania.
Huu utakuwa mfano wa kwanza mkubwa wa ushirikiano wa aina hiyo, na ndio maana leo nimetaka jambo hili lifanyike Ikulu, tuonyeshe umuhimu wa sera hii yetu, lakini ukubwa wa mradi huu ambao tunaenda kuutekeleza. Waliozungumza kabla yangu wamesema ukienda sasa hivi pale bandarini, unataka kwenda Dar es Salaam au Pemba, hali si nzuri. Ile sehemu imezidiwa, inaleta msongamano mkubwa, hata usalama wake ni mdogo. Kama serikali tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko makubwa, na mimi nilisema wazi kabisa, sitaki tuvunje tujenge tena. Nataka tukatengeneze sehemu nyingine yenye mambo makubwa ya kisasa. Tulivyoiona terminal hapa ilivyoonyeshwa ni kama airport vile, hakuna tofauti, au pengine hii nzuri zaidi ya airport. Hii itakuwa ni bandari ya abiria. Wakati nazungumza katika shughuli ya ufunguaji wa barabara, nilisema kwamba tumejipanga sasa kuwa na usafiri wa umma wa aina kadhaa, sio moja. Tutakuwa tuna usafiri wa umma wa barabara ambao utakuwa na mabasi Ya gesi asilia au ya umeme ili kutunza mazingira. Nikasema tutakuwa tuna usafiri wa treni kutoka Malindi mpaka Bububu kama zamani. Nikasema pia tutakuwa tuna usafiri wa majini kwa kutumia water taxi. Sasa nikataka kusema na ndege, nikaona hapa watu wataniona sasa nimezidi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe hapa. Design hii ina mambo matano makubwa. Kwanza ni usafiri wa meli zetu hizi tulizozizoea za Dar es Salaam na Pemba. Ya pili wamesema kutakuwa kuna ile wanaoita ro-ro. Maana yake ni usafiri wa boti zinazobeba magari na mizigo ambayo ni loose. Ya tatu kutakuwa kuna teksi za kwenye maji. Ya nne kutakuwa kuna ndege za baharini zinazotua kwenye maji. Na ya tano wamesema kutakuwa kuna marina. Marina ni ile maeneo yale ambayo boti hizi zinapaki. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa sana ambao una phase. Tuna uhakika kwamba baada ya kukamilika utabadilisha mandhari ya Zanzibar na utaleta usafiri wa umma uliokuwa ni wa kisasa sana.
Na wadau mbalimbali wamesema kuwa bandari hii itakuwa suluhisho la changamoto zilizopo za usafiri wa bahari, haswa kuondosha msongamano kwenye bandari ya Malindi. Bandari hii itajengwa kwa kutumia teknolojia za kisasa ili kuhakikisha kuwa inaendana na viwango vya kimataifa vya uendeshaji wa bandari. Mbali na kusafirisha mizigo, bandari hii itakuwa kituo kikubwa cha utalii, sehemu ya kupumzikia kwa wasafiri, vile vile ni kitovu cha biashara. Mradi huu unatarajiwa kuimarisha sekta ya utalii na kuchochea uwekezaji zaidi visiwani Zanzibar. Hali kadhalika, serikali ya Zanzibar ina mpango wa kujenga bandari nyingine kwenye maeneo ya Kizimkazi na Nungwi. Lengo la bandari hizi ni kurahisisha usafiri wa baharini, hasa kwa watalii na wakazi wanaohitaji kusafiri kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Ni dhahiri kuwa hatua ya uzinduzi wa bandari kavu hii ya kwanza ya makontena iliyozingatia mahitaji yote ya huduma za forodha kutawezesha kuongeza ufanisi katika sekta ya uchukuzi. Lengo la hatua hii ni kurahisisha utoaji wa huduma kwa wafanyabiashara wetu pamoja na kuwapunguzia gharama za maisha wananchi wetu wa Zanzibar. Kwa hakika, urahisishaji wa ushushaji na uhifadhi wa makontena utaongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za bandari na kuondoa msongamano wa makasha uliokuwa unaikabili bandari ya Malindi. Ni mategemeo ya serikali kuwa hatua hii itaongeza msukumo wa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Wadau wa sekta ya usafiri wa baharini wamesema ujenzi wa bandari hizi kutarahisisha huduma za taksi za baharini, hivyo kuruhusu watu kusafiri kwa urahisi zaidi ndani ya visiwa hivi. Si Unguja tu, zipo pia bandari kubwa kisiwani Pemba kama vile bandari ya Wete na bandari ya Shomba mjini iliyopo Micheweni, ambapo bandari ya Wete kwa sasa imefikia 75% ya ujenzi wake. Bandari hizi zote zinalenga kuimarisha biashara na kuboresha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na abiria kati ya Unguja na Pemba pamoja na maeneo mengine nchini Tanzania. Pia wadau mbalimbali wa sekta ya biashara na usafiri wameeleza kuwa bandari hii itapunguza muda wa kusubiri kwa meli za mizigo na hata hivyo kupunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa. Pia bandari hii itakuwa sehemu ya kuvutia wafanyabiashara wapya na wawekezaji ambao watasaidia kuinua uchumi wa Zanzibar.
Tunapozungumza kufanana na miji mingine, ni lazima zile incentives za muhimu katika mji kama huu ziwepo, ikiwemo bandari, airport na maeneo mengine ambayo ni fursa. Na hii sehemu ya usafirishaji. Anachotufanyia leo Mheshimiwa Rais kwamba leo tuna saini contract hii kwa ajili ya bandari hii ya Mpigaduri. Maanake sasa tunaenda kuondoa lile changamoto na tatizo sasa la usafiri. Watu walidhani tu kwamba bandari hii itakuwa kama zile bandari nyingine. Hii iko unique kidogo. Bandari ya kwanza kwa Tanzania ambayo itakuwa ndani yake imeingiza na teksi za baharini. Hii ni kitu unique ambacho nadhani ni nchi chache duniani ambazo wanatumia staili ya bahari.
Tuna mpango ambao Dr. Mwinyi amekuja nao kutokana na mazingira ya bahari na miundombinu katika usafiri wa umma, tunaanzisha water taxi, yani taxi za majini, ambapo ukitaka kwenda Kizimkazi na kwa simple, na ukumbukwe pia tunajenga bandari ya Kizimkazi na tutajenga bandari ya Nungwi. Kwa hiyo itakuwa simple kwa unaenda kaskazini unaweza kushuka Mkokotoni au kushuka kule hizo water taxi.
Na kupitia huku Kizimkazi. Nataka kusema kwamba Dr. Mwinyi anatekeleza ilani kwa sababu kwa mfano ukiangalia ilani ya system ilizungumzia bandari kubwa moja tu ya Mpigaduri, lakini pia Dr. Mwinyi ameenda mbali zaidi, anajenga bandari ya Wete. Bandari ya Wete itakuwa bandari kubwa makontena, na tayari kwa taarifa zenu ile tunaita feasibility study ambayo wamefanya Wajerumani imekamilika. Lakini pia tunajenga bandari nyingine ya abiria kama hii tunaoijenga hapa kwa Mpigaduri ambayo itakuwa Shumba mjini pale Micheweni, na ishafikia 75%. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi anaimarisha bandari kila pahala, akijua kwamba ndio entry point ya nchi yetu.
Hii hatua ya kuongeza au kutia saini mkataba wa bandari mpya ya Mpigaduri ni hatua nzuri ambayo sisi kama wadau imetufurahisha sana, kwa sababu kwamba tukiangalia bandari yetu ambayo tunatumia Malindi ni ndogo, bandari ambayo kwamba ina foleni kubwa kiasi cha kwamba changamoto nyingi ambazo tunazozipata katika bandari ya Malindi nafikiria katika bandari ya Mpigaduri zitaondoka.
Maendeleo ambayo amekuja nayo Mheshimiwa Mwinyi na anaendelea kuleta maendeleo mengine. Hili tuna appreciate sana sisi wananchi wa Zanzibar na sisi wadau wa eneo hili la bandari. Utiaji saini huu utasaidia sana sana sana, kwa sababu bandari ya Malindi ambayo inatumika kwa ajili ya abiria sasa hivi ni bandari ambayo ina mix, kuna mizigo, kuna abiria, kuna loose cargo pale, kuna containers. Kwa hivyo utiaji saini huu na ujenzi huu utasaidia sana abiria wata move kutoka bandari ya Malindi na kuelekea katika bandari ya Mpigaduri, na hii itaipa nafasi kidogo bandari ya Malindi ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Hili ni jambo la faraja kwetu sisi Wazanzibari na jambo la kupigwa mfano kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea maendeleo kama haya.
Tutakuwa na kituo cha mabasi, kwa hiyo tutakuwa na muunganiko ama tunaita tripod, yaani tutakuwa na vyombo vya bahari, tutakuwa tuna vyombo vya anga na pia tunahudumia vyombo vya ardhini kupitia kituo kikubwa kabisa cha bus station ambacho tutakuwa tunahudumia vyombo vya abiria ama public transportation. Mradi huu pia utakuja na maeneo mengi tu ya biashara ambayo itawezesha sasa duty free zoning, ambao watakuja wadau wa international, yani wafanya biashara kutoka nje kuweza kuonyesha biashara zao mbalimbali, lakini pia itafungua soko kwa wale wafanya biashara wa ndani ama wazalishaji wetu wa ndani sasa kuweza kushowcase ama kuonyesha biashara zao kwa watalii mbalimbali ambao wanatumia bandari zetu, hususan tukizingatia takriban wasafiri, tunahudumia takriban wasafiri wa milioni 2.5 kwa mwaka ndani ya bandari zetu. Hilo ni soko kubwa sana, na tumeangalia pia kurejesha taswira kwa bandari yetu isiwe tu kituo cha usafiri, bali itakuwa kituo cha utalii, kitakuwa kituo cha mapumziko, na hata hivyo kitakuwa na kituo kikubwa cha biashara. Bandari hii itaenda kuondoa kabisa muonekano wa bandari zetu, na ndio mwenendo ambao tutakwenda nao katika bandari zetu nyinginezo ambazo tutazijenga. Na muda ambao wa kutekelezaji mradi huu unategemewa ndani ya miezi 36 baada ya kusaini mkataba utakuwa mradi huu umekamilika.
Ukija kwenye huduma za kiafya, michezo, sina haja hata kukuambia kwa sababu wewe mwenyewe unajua nini kimetokea kule Amani. Hali ya Amani tunaiona ilivyo. Kwa hivyo ni yote ni kuimarisha michezo. Lakini ukija kwenye sekta ambayo mimi mwenyewe niko kama naifanyia kazi sasa hivi ni swala la bandari. Umeona jinsi ambavyo usafiri umerahisishwa kati ya Unguja na Pemba, lakini huduma kwa watu ambao wanaleta bidhaa zao, sote tumeshuhudia. Juzi tulikuwa Fumba kule tumeona, na leo hapa tunakuja kutia saini mwendelezo wa bandari zetu ambayo pale Mpigaduri au Maruhubi pakishakuwa pametengenezwa, nadhani itakuwa zaidi ya Ulaya. Kwa sababu sisi Ulaya walijenga zamani, sisi tunajenga kisasa. Na mimi nimpongeze sana Rais Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na nadhani baada ya miaka mitatu minne Zanzibar haitokuwa kama hito, itakuwa ni zaidi. Hata huko Dubai nadhani tutawapita.
Serikali ya Zanzibar pia inajenga bandari kavu ya kisasa ya mizigo katika eneo hilo hilo la Maruhubi lenye ukubwa wa mita za mraba 18,000. Bandari hii ni sehemu muhimu ya kuhifadhia makontena, yani ICD. Hii itarahisisha shughuli za mizigo na kuhakikisha kuwa huduma za bandari zinakuwa bora zaidi na zinaendana na mahitaji ya kisasa ya kibiashara.
Hii ni kwanza tunachojenga hapa ni ICD ya makontena, ya kuwekea makontena, na hii eneo lote linaloonekana hapa ambayo tumeweka hiyo zege ndio kontena zitakapokuwa zinakaa. Kontena zote za mzigo zitakuwa zikitoka bandarini zinakuja zinahifadhiwa hapa.
Mimi ndio meneja mradi wa hii project. Sisi ni kampuni yetu ya ujenzi ya Uzawa inaitwa Multistruct Building Contractors. Na hii kazi ya kujenga hii ICD tumepewa, tumeanza mwezi wa 3 na tunaikamilisha mwezi wa 8, ile wiki ya kwanza. So, tunategemea kuikamilisha. Kama mnavyoona hapa ndo tunakamilisha hii, tupo mwisho mwisho tunakamilisha hii tunaita hard stand, hii ndo zege ya chini. Tukishamaliza huku tutakamilisha hii ofisi hapo ambapo ni administration block, alafu kuna workshop, alafu pia kuna inspection yard kule. Eneo hili lina square mita 18,000. Container zote zitakazotoka bandarini zitakuwa zinakaa hapa.
Yale ni makontena inakuwaje?
Haya nadhani hizi ni container tupu.
Aha.
Nadhani zinawekwa hapa kwa muda tu.
Okay.
Zinawekwa zinarudi, lakini hapa nadhani zitakaa sasa container ambazo za mizigo. Itakuwa naingia hapa, kuzunguka hapa, kuna geti la kuingilia na kutokea.
Ukuta huu ndio utaishia hivyo hivyo eh?
Ya, ukuta huo ndio mwisho na umejengwa kipindi hiki, sio kwamba ulikuwepo, hapana, tumeujenga ndani ya hii miezi mitatu. Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Ukiangalia hii kampuni yetu ni kampuni ya kizawa, wafanyakazi wote hapo unaowaona nadhani wote ni wazawa wa hapa hapa, na walioajiriwa karibu wote ni wa hapa hapa Zanzibar. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli sana sana, na tunayaona ni vitu ambavyo vinaonekana ukilinganisha palipokuwa hapa miezi mingapi miwili mitatu iliyopita na leo, mtu akija hapa anashangaa kweli. Ni maendeleo makubwa sana sana kwa kweli.
Upande huu kuna ujenzi wa bandari kavu ya mizigo, na kwa upande huu mwingine wanatarajia kujenga bandari ya abiria ambayo inaitwa Mpigaduri. Kwa maana hiyo hapa zoezi la ujenzi linaendelea, na hivi sasa pia tunaendelea kupokea kontena tupu ambazo zinaendelea kufika hapa kutoka bandari kuu pale Malindi. Watu tupo tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida. Namshukuru sana Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya. Ni kweli anafanya kazi kwa bidii na ni rais anafanya kazi yake vizuri, na tunaona maendeleo kwa sababu ni vitu vyenye kuweza kutamkika na kuonekana. Kwa kweli anafanya kwa vitendo. Ujenzi huu ni miradi mikubwa, na hata huo ujenzi wa bandari ya abiria pia ni mradi mkubwa na utajenga fursa kubwa sana ya kiuchumi, kwa sababu ni maendeleo ambayo yanaonekana, yataishi vizazi na vizazi.
Mradi wa ujenzi wa bandari hizi unatarajiwa kuwa na athari chanya kwa soko la ajira visiwani Zanzibar. Ujenzi huu utatoa nafasi za ajira kwa maelfu ya watu, kutoka kwa mafundi ujenzi hadi kwa wahandisi na wataalamu wa usafirishaji. Hii itasaidia kupunguza ukosefu wa ajira na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wa Zanzibar.
Nakaribisha sana wafanyakazi, wasichana wenzangu, wanawake wenzangu, kwa hiyo wajumuike na hizi kazi, maana wanasema wanawake, wanaume wanaweza kupambana nazo, lakini na sisi wanawake tunaweza. Kazi inapotokea hii na wanawake nao tunaomba wajitokeze, na sisi wanawake tunaweza sana. Fanya kazi vizuri, unajituma.
Nashukuru kwa bandari kunipatia ajira kama kijana, kufanikisha kutimiza ndoto zangu za kuoperate chombo na kuwa operator katika shirika la bandari. Chombo ninachoendesha kinaitwa Reach Stacker. Kazi yake hichi ni kuchukua container, kumpakilia kwenye tela ama kuchukua container chini kuipanga sehemu yake husika. Kwa hii inaitwa Reach Stacker ama RC. Kwa hiyo huu mwaka wangu wa pili kwa Reach Stacker kuendesha, lakini hapo nyuma miaka kama mitatu minne nyuma nilikuwa naendesha forklift. Fursa zitakuwa nyingi sana za ajira, sababu kutakuwa kuna kazi nyingi sana, operator, makarani, nadhani na sekta nyingine tofauti tofauti. Kwanza nampa hongera, la pili tunashukuru kwa vijana kutuinua, la tatu wamefanya mambo makubwa sana kututengezea bandari, kutusaidia vijana kupata ajira kama hivi. Vijana tumepata angalau wakati na sisi kufanya kazi, kuonesha usanifu wetu, kuonesha uwezo wetu wa kufanya kazi na kadha wa kadha.
Ujenzi huu wa bandari kama ni fursa kwetu sisi, ikiwezekana, ili tuwepate sehemu mwafaka za kuweza kuweka kazi zetu na kudisplay, badala ya kuonyesha zile kazi mahotelini tu zikaishia kule. Kuna kila sababu ujenzi wa maboresho ya bandari kupitia Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi Alione hili kama ni wazo mwafaka kwetu sisi, likienziwa itaweza kutubeba na kutufikisha mbali kabisa, kwa sababu mimi ni mwalimu, lakini tumetengeneza vijana wengi ambao wako tayari kuja kuendeleza katika tasnia hii.
Hii sehemu inaitwa Maruhubi jina lake, na hii ni bandari kubwa sana. Kwa maana hiyo, mtu wa aina yoyote unayomwambia kwamba nipeleke Maruhubi, kwa maana hiyo yeye anakupeleka moja kwa moja mpaka hapo. Ujenzi wa bandari unaweza kuleta manufaa kwa sisi, kwa vijana, ili kuweza kuimarisha katika ajira tofauti tofauti. Azidi kuendeleza zaidi kutengeneza bandari vizuri, aweze kutunufaisha na sisi wenyewe kama.
Wawekezaji katika sekta ya utalii wameshukuru juhudi za serikali ya awamu ya 8 kwa kuwa mradi huu utasaidia kuongeza idadi ya wageni wanaokuja kutembelea visiwa vya Zanzibar.
Kwa sisi wawekezaji tunafurahi kwa sababu uwepo wa hizi miundombinu unasaidia sana sisi wageni wetu kuweza kufika kwa urahisi, wageni wetu wasipate shida wanapokuja. Kwa hiyo vitu kama hivi vinasaidia pia uchumi wetu kukua, kwa sababu namba ya wageni inaongezeka na wanaweza kuja kwa urahisi zaidi katika nchi yetu, na pia wanajivunia, na sisi wawekezaji pia tunajivunia kuona jinsi gani kwamba nchi yetu inaendelea na miundombinu inayotuzunguka inakuwa mizuri, inaweza kusaidia kuongeza idadi zaidi ya wageni wanaokuja.
Bandari ya Mpigaduri itakuwa sehemu muhimu ya kuongeza vivutio vya utalii, kwani itatoa huduma bora kwa wasafiri na watalii wanaotembelea visiwa hivi.
Ukitizama sasa hivi hii miradi ambayo serikali inaitekeleza, Zanzibar tayari inafunguka sana kiuchumi. Kwa mfano usafiri na usafirishaji wa mizigo, meli za nje zinazokuja, tukiwa na bandari ya Mangapwani ambayo ina kina kirefu tu, tutaweza kupokea meli kubwa za makontena, meli kubwa za mizigo kwa wakati mmoja. Na lengo letu sasa, meli hizo na mizigo hii inapokuja hapa, sio kwamba itumike hapa tu, lakini itasafirishwa katika nchi nyingine jirani. Kwa hivyo Zanzibar itakuwa ni kama transshipment hub. Hiyo itafungua uchumi wetu kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba miradi hii ya kimkakati mitatu itekelezwe ndani ya kipindi hichi baina ya 2024 hadi 2025 kabla ya Oktoba. Basi hata kama hayatomaliza, lakini angalau tuanze.
Mradi wa ujenzi wa bandari mpya ya Mpigaduri na bandari kavu ya mizigo ni hatua kubwa na ya kihistoria katika maendeleo ya visiwa vya Zanzibar. Mradi huu sio tu utabadilisha sekta ya usafirishaji, lakini pia utaimarisha uchumi wa Zanzibar kwa ujumla kupitia juhudi za serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zanzibar inaelekea kuwa kituo kikubwa cha kibiashara na kitalii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hatua hizi zinatoa matumaini makubwa kwa wananchi wa Zanzibar ambao sasa watafaidika na maendeleo ya miundombinu, fursa za ajira na ongezeko la wawekezaji wa kigeni. Ni wazi kuwa Zanzibar inajiandaa kwa mustakabali mzuri ambapo usafiri wa kisasa, biashara za kimataifa na utalii vitachangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo endelevu ya visiwa hivi.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.